Hakuna siku mbaya kama ya leo katika upande wake. Nilivyokuwa na hasira na ghadhabu, hakika leo yule kijana ndio siku yake ya mwisho ya kuishi kwenye huu msitu au kwenye hiki kijiji. Lazima leo arudi kwa baba yake Mungu alipotoka.
Na imani leo lazima tukimshika tu tutamkatakata mapanga, tunampiga marungu, yani atasimulia ni kwa nini aliamua kuchukua mchumba.
Yani kinachoniumiza zaidi ni kwa nini kijana mgeni yule pale, yule pale.
Tami, ni wakati sasa wa kupambana na hiki kijiji, ikiwemo ni baba yako.
Sawa, mimi nipo tayari kushirikiana na wewe. Je, mbona ulikuwa kimya muda wote wakati kijiji kilikuwa kina matatizo? Peo na yule kijana amepotea katika msitu wa Mikoo na Mwatanga pia haongei.
Yule kijana ni ameyataka yeye mwenyewe, kwa sababu nilimpa kidani ambacho kitaweza kumuokoa maisha yake yote katika hiki kijiji. Wachawi wa kijiji walipanga kumtoa kafara, na hivyo basi mapenzi yalimpotosha mpaka kidani changu kikataka kuchukuliwa na wachawi wa kijiji.
Sawa. Na vipi kuhusu Mwatanga kutokuongea?
Mwatanga mimi ndio nilosababisha hivyo, kwa sababu asiweze kushirikiana na baba yako. Na hilo nalo nataka nikutume uende uvunguni kwa baba yako, ni kuna kibuyu hicho ambacho kina nguvu zake zote za kichawi, uweze kuniletea. Tukikipata hicho basi nguvu zake zote zitakuwa zimeishia hapo.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nini? Tulia, tulia, tulia.
Yuko. Siende huko. Yuko. Yuko.
Yupo
Hivi Huyu ana Mungu gani huyu jamaa? Ana Mungu gani? Kila siku yeye ni mtu wa kutukimbia.
Limba, tulia. Yupo maeneo haya haya, yupo maeneo haya, hajaenda mbali, hajaenda mbali. Yupo maeneo haya haya.
Hapana. Huyu analindwa na Mungu gani? Kwa nini kila siku anatutoa jasho kama?
Usikate tamaa, sawa? Usikate tamaa. Hii kazi yako, sawa? Yupo hapa hapa.
Na nikimpata nakata hata kipande cha mwili zake.
Sawa, twende twende twende.
Nipo wapi huku? Na mbona nilikuwa na Tami? Tami ameenda wapi? Tulikuja kumtafuta Kasam. Amempata Kasam?
Mwanangu,
Abi mama.
unadhani kwamba mimi sikupendi na sipendi hisia zako? Hapana. Kuwa na ule kijana ni sawa na kuishi na maiti. Umesikia mwanangu?
Lakini mama, mimi nampenda sana yule kijana na sipo tayari kumkosa.
Utampata mwanamume mwingine tu mwanangu. Umesikia mama?
Sawa mama.
Ay, mtoto wangu.
Tami, kile kibuyu kwa sasa baba yako amekihamisha.
Amekiweka wapi?
Amekiweka kwenye pembe ya mlango. Amekifunika na kitambaa cheusi.
Sawa, mimi naweza kwenda kukichukua. Lakini je, vipi baba akijua? Maana kile ninachokifanya baba huwa anajuaga. Vipi kuhusu hilo?
Shika hii dawa. Ambapo unapotaka kuingia ndani, uhakikishe umepaka usoni pamoja na mikononi.
Sawa.
Matanga, usijisumbue kwenda kwa mzee Mponda, hawezi kukusaidia chochote kile, kwa sababu mimi ndio nilokufanya hivyo ili usiweze kushirikiana na wachawi, na leo nakufungua huo mdomo.
Asante sana. Sitorudia tena kusikiliza amri za wachawi. Naomba unisaidie kumtafuta mdogo wangu.
Mdogo wako yupo kwenye msitu wa Mkoo, yupo pamoja na yule kijana, na wachawi wa kijiji wamepanga kumtoa kafara. Na hilo nalo na kuahidi mdogo wako atarudi salama, na nitahakikisha kijiji chetu kitakuwa salama.
Asante. Nitashukuru.
Kasam. Kasam. Ni mimi Peo. Kasam. Kasam, ni mimi Peo. Kasam, ni mimi Peo wako.
Peo, siamini kama nimekuona mpenzi wangu. Nimepata shida sana kwenye huu msitu. Mpaka hapa sasa hivi unaniona. Ni mipango ya Mungu. Peo, nakupenda sana.
Abe, nakupenda pia Kasam.
Wewe ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako. Nakupenda. Siamini kama nakuona. Namshukuru sana Mungu kwa sababu maisha yangu yangekuwa yameshaangamia kwenye hii dunia. Na nilikuwa najua sitokuona tena mpenzi wangu.
Pole sana Kasam. Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Peo, wewe ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Nakupenda sana. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako.
Nakupenda pia Kasam.
Siamini. Sijui tunatokaje kwenye huu msitu.
Njia ya kutokea mimi naijua.
Kweli.
Tuondoke, ndio.
Yeah.
Tami, umefanya kazi nzuri sana. Na hili nalo kijiji chetu kitakuwa na amani. Na baba yako naamini nguvu za kichawi zote zishamuisha.
Nitafurahi sana ikiwa hivyo, maana sipendi mambo anayofanya baba hapa kijijini. Nitafurahi sana ikiwa hivyo.
Sawa.
Bimkuta, leo ni siku ya furaha kwetu na ni siku ya furaha kwa mizimu. Leo ni siku ya kuwakabidhi mizimu yule kijana ili waweze kumtoa kafara. Kinyama kinyama.
Kimewiva.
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 Bimkuta, hemu mlete yule kijana ili tuweze kuwakabidhi mizimu waweze kumtoa kafara.
Mkuu, mbona huyu kijana simpati kwenye dira?
Naona kuna tatizo. Hata mimi simuoni hapa. Wewe kijana,
Mnachokitafuta ni hiki hapa.
umeipata wapi hii hazina yangu? Na mimi niliiweka chini ya uvungu wa kitanda. Umeipata wapi?
Mzee Mponda, unakumbuka mara ya mwisho nilisemaje? Unakumbuka nilikwambia katika hii vita mwishoni lazima itapatikana mshindi?
Mkuta, huyu kijana ameipata wapi hii hazina?
Vita ni akili mzee. Washenzi nyie.